Nitajia tatu chanjo zingine za chanjo ni kitu kizuri jamani, chanjo ni kitu kizuri. Kwanza inatakiwa tuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tumshukuru vile vile Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea chanjo. Upande sisi Waislamu kwa tunalalamika kipindi fulani kwamba sasa itakuwaje kama itakuwa hakuna chanjo, tutakwendaje Maka? Na Maka hakuingiliki, na juzi nimepata taarifa kutoka Maka, hata supermarket itakuwa huwezi kuingia kama huna kadi ya chanjo. Mtu kama mimi huwezi kunitoa nende hija. Mimi nataka niende hija kila siku. Hapo Muislamu wote ukimkuta hapa hija, anakwambia sasa hivi chanja hata 100, chanja. Hapo nataka kuija chanja 100. Chanjo ni kitu muhimu na haina madhara kama inavyoelezwa elezwa. Ile maneno yamezungumzwa zungumzwa tu, lakini haina madhara kama inavyozungumzwa. Mimi nimefanya maulizo na daktari wengi sana, nimejuana nao wakubwa wa ndani ya nchi na nje ya nchi, wamehakikisha kwamba haina matatizo. Lakini na sisi wenyewe tumefanya utafiti wa kidini, tukakuta haina matatizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema, ma khaba man istakhara wa ma nadima man istashara. Na njia tumefundishwa na Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kitu na mashaka nacho, lakini tukaona ni jambo zuri halina wasiwasi. Kwa hiyo tuchanjeni kwa ajili ya afya zetu, na katika Uislamu kulinda afya ni lazima. Kuilinda afya ni lazima. Hifdhu siha wajibu, kuilinda afya yako ni jambo la lazima. Yaani wewe huwezi ukaachiwa kuiangamiza nafsi yako. Msizitie nafsi zenu katika maangamivu, Mwenyezi Mungu anasema. Chukueni tahadhari. Zote ni aya hizo zinahimiza namna ya kuilinda afya ya mtu na kujiweka katika hali iliyokuwa nzuri. Mimi mwenyewe mwoga, lakini nadhani uliona kwamba siku ya kuchanja rais nilikuwa na kuchanja, nilikuwa na hakika bana. Watu mmeniona ona nini?
Takbir!
Nilikuwa na hakika kwamba nakwenda kuchanja kitu ambacho hakidhuru. Unajua kwenda akhera sio jambo baya, na lazima utakwenda akhera, lakini sio kwa haraka brother.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam. Amfanye kajibiza katika jambo bwana, kwa shamba bwana. Kuna mambo mengi najua, nimetembea duniani hapa, najua kila kitu. Haina madhara, haina tabu. Natoka nimeshanja mpaka leo ndio niko fresh. Niko safi. Sijaona tumbo, sijaona chochote, sija. Ewa. Sisi wenyewe kwa utu uzima tukisikia mambo mangunyamunya shughuli mzima. Lakini mpaka sasa tunaendelea vizuri. Hao wote viongozi wangu ambao wachanja wamechanja wote simameni. Simameni tuchanje. Wote tumechanja, wote wote. Wote tumechanja.
La ilaha.
Kwa hiyo tuchanjeni wala tusihofu. Hakuna hofu katika suala la kuchanja. Maanake wanatuambia wataalamu, wewe uliyechanja, daktari yupo hapa ndio maneno yake. Wanasema si kama hupatwi, lakini ukipata huchukuliwi kama anavyochukuliwa yule mtu ambaye hakuchanja. Siku moja juzi juzi hapa niliingia katika hospitali moja inaitwa Hindu Manda, Dar es Salaam. Ndio kuangalia mgonjwa. Ndio hali nimekuta kule ndani. Ndio msaidizi wangu akamwambia, "Lakini bwana, wewe unaniambia barakoa utachukua wewe." Ndio hali ya kawaida. Watu walioko namna hiyo. Ugonjwa upo na watu wanakufa. Sisi tumefiwa sana. Na watu wanafiwa sana. Lakini tunashukuru vile vile serikali ituwekea lockdown. Ingetuwekea lockdown ingetuua. Lakini kwa busara wa serikali wameona kwamba ugonjwa unaweza ukadhibitiwa kwa watu kutahadhari, kuchukua tahadhari, kufuata maelekezo ya madaktari pamoja na kuchanja. Ni jambo muhimu sana, jambo muhimu sana. Kwa hiyo Waislamu kama Waislamu, afya zenu muhimu. Anasema bora wenu ni yule ambaye ana umri mrefu na matendo yake yakawa mema. Khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu, bora wenu nyinyi Waislamu ni yule ambaye umri wake ni mrefu alafu akawa anafanya amali zake, anafanya ibada zake vizuri. Yaani uwe na umri mrefu uweze kusali sana, uweze kumtaja Mungu sana, uweze kutoa zaka sana, uweze kufunga sana, ukiwa na uwezo kwenda hija jiendee tu, uende sana hija, ukawe katika darasa usikilize mashehe wanasema nini, uwe katika mawaidha, ni ibada unazifanya kwa wingi kwa sababu umri wako ni mrefu. Lakini ukiwa na umri mfupi afu amali zako ndogo, Utakwenda siku ya Kiyama hali ya kuwa na matendo machache. Sasa utaupataje umri? Moja ya vitu vitamfanya umri uwe mrefu ni hifdhu siha, ni kuilinda afya, kama anavyosema wanazuoni kina Abdurrahman Suyuti, Hussein ibn Ali, Ibn Sina na wanazuoni mbalimbali na masahaba wamesema namna hiyo. Hata mtu mmoja alimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, mimi najisikia vibaya katika mwili wangu, nataka nipate tiba. Akamwambia idhhabu ila Harith ibn Kalda fa innahu tabibu Quraish, nenda kwa Harith ibn Kalda, yeye yule ndiye.